Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea na darsa yetu, na hasa siku ya leo tunasoma katika ilmu ya sheria, usulul fiqhi, na kitabu tunachosoma ni Alwajiz fi usulil fiqhi cha Dr. Abdul Karim Az-Zaidan. Abdul Karim Zaidan ndiyo ambaye tunakwenda kumsoma siku ya leo, na darsa ambayo tunakwenda kuisoma ni taghayyurul ahkami bitaghayyuril azman. Maana yake kubadilika kwa hukumu kuna kwenda sambamba na kubadilika kwa wakati. Yaani mtu asibakie nyuma ya wakati alafu akataka kutuletea hukumu zilizopita, wakati ushabadilika, yeye kabakia kule kule. Kitakuwa hiki ni kituko na kitakuwa ni kichekesho kikubwa sana sana sana. Lakini yafahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea mawili matatu katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekhe zetu. Ikhwani, ndugu zangu, darsa yetu ya leo tunasema taghayyurul ahkami bitaghayyuril azman. Maana yake ni kwamba kubadilika kwa hukumu kuna kwenda sambamba na kubadilika kwa wakati. Yaani mtu asibaki nyuma ya wakati, lazima uende na wakati katika kutolea hukumu mambo ya aina mbalimbali. Tunasema al-ahkamu al-mabniyatu ala al-urfi wal-aada. Tunasema hukumu namna ilivyo zimejengewa kutokana na desturi na kanuni. Yaani ili utoe hukumu lazima kwanza uangalie urfu, desturi, walada na kanuni au kawaida ya jamii yenyewe, kawaida yake ipoje katika mazingira kama haya. Kwa lazima tutazame al-urfu walada, yani desturi pamoja na ile kawaida ya watu, ndio lazima tutapata kujengea hukumu katika mazingira kama hayo. Nasema wataghyiru idha taghayyarat alada, watataghayaru idha taghayyarat alada. Lakini kadhalika hukumu nayo namna ilivyo inaweza ikabadilika kutokana na kubadilika desturi. Desturi ikibadilika na hukumu nayo inaweza ikabadilika katika hali za namna hiyo. Wa hadha huwa almaqsudu min qawli alfuqaha. Na haya sasa ndiyo maqasid, maksudio ya kauli ya fuqaha, wanazuoni wa fiqhi, wanazuoni wa sheria, wakasema maneno haya: la yunkaru taghayyuru alahkami bitaghayyuri alazman. Hii ndo kanuni natakiwa muishike. Kanuni nasema la yunkaru taghayyuru alahkami bitaghayyuri alazman. Wanasema ya kwamba haikataliwi, haipingwi, yani kule kubadilika kwa hukumu hakukataliwi, bitaghayyuri alazman, kwa kubadilika zama au kubadilika nyakati. Yani usibakie wewe hukumu yako ndo ile ile wakati zama zishabadilika.
Sawa, wewe ukabakia pale pale. Mathalan, mfano wewe umebakia ili mtoto aje aposwe kwako aolewe, inatakiwa watu waje watoe mahari ya punda. Umebaki hapo hapo tu, wakati ada zimeshabadilika, watu wanachukua fedha sasa, wewe umebakia kwenye punda. Wewe utakuwa unachekesha katika vitu vya namna hiyo. Ndio maana nasema la yunkar, haikataliwi taghayyurul ahkami, kubadilika kwa hukum, bitaghayyuril azman, kwa kubadilika zama na nyakati, namna zilivyo katika hali za namna hiyo. Wa fi hadha yaqulu al-Imamu Shihabuddin al-Qarafi, bwana mkubwa huyu anasema nini? Innal ahkama almutarattiba, hakika hukumu imepangiliwa ala alawaidi, kwa kurejea kule katika urfu na kawaida, yani kurejea katika ada kule, sawa. Yani hukumu imepangiliwa kwa kurejea katika nini? Katika ada. Na katika mazingira kama tunasema taduru maaha kaifa madarat, mara kadhaa vile vile hukumu huwa inatembea na kawaida au na ada pindi ambapo ada inavyokuwa ipo. Yani ada ikiwa ipo, basi na hukumu ndio inatengeneza, yani inatembea nayo ile ada katika hali za aina kadha. Na kama jinsi ambavyo tulivyosoma katika darsa iliyopita, tuliona kuna kitu kinachoitwa al-urfu sahih wal-urfu al-fasid. Tuliona al-urfu sahih maana yake ni ile ada, yani ile desturi iliyo sahihi. Kuna desturi iliyo sahihi. Mathalan, mfano mtu amechumbia mahala, alafu mtu huyu akanunua simu mathalan, akampelekea mchumba wake, la tu'tabaru almahar. Sisi hatuwezi tukasema hii ni mahari, isipokuwa tunazingatia nini? Bali hiya hadia, ni zawadi tu mtu huyu ametoa kumpa mchumba wake. Kwa kutoa simu ukampa mchumba wako, kwa mujibu wa ahkamu shar'i, hukumu ya kisheria, tunasema hii ni zawadi, na kwa kuwa ni zawadi tunaita al-urfu sahih. Maana yake ni ada au desturi iliyo sahihi, haina mushkili katika hilo. Lakini kuna al-urfu al-fasid, kuna desturi chafu mbaya ambayo haifai kwa watu kuifata, kwa sababu ni ile ambayo inakinzana na nasi, kwa maana inakinzana na Qur'ani na inakinzana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Mfano, mtu achukue mali ya riba, achukue mali ya riba, hata kama hii ni urfu, ni desturi, lakini ni al-urfu al-fasid, ni desturi mbaya ambayo haifai katika mazingira kama haya. Watubitilu maaha idha batalat, kadhalika hukumu inawezekana ikabatilika pale ambapo al-urfu wal-ada, kwa maana desturi na kanuni zinapobadilika, zikibatilika basi na hukumu inaweza ikabatilika wakati huo huo katika mazingira kama haya. Kanuqudi fil muamalat, ni kama vile fedha katika muamala. Mfano, labda ilikuwa watu wanabadilishana kitu fulani, yani wewe unatoa maharage mathalan, mimi natoa kitabu ninakupa. Hii ndio ilikuwa urfu ya zamani, ya wakati wa zamani mathalan. Sasa leo kumebadilika, kuna muamala wa fedha, watu wanafanya muamala, usibaki kule, lazima ubadilike kutokana na mabadiliko ya zama namna zilivyo. Mathalan, kuna mtu mmoja niliona katika sala la zakatul fitri, yeye alikuwa anazungumzia katika zakatul fitri akasema, yoyote yule ambaye atakayetoa fedha basi huyo mtu amekosea katika zakatul fitri na haifai, haijuzu, haikuwepo, haikubaliki. Lakini ukitazama vizuri utakuta mtu huyu katika masomo ya usul hajayasoma, ndio maana anasema maneno ya namna ile. Kinachotazamwa ni thamani, thamani inayoweza kununua mchele mathalan katika nchi ambazo watu wanatumia mchele.
Au thamani inaweza kununulia ngano katika nchi ambazo wanatumia sana ngano. Maana kila nchi, kila maeneo kuna chakula chao ambacho ndio kinapendwa zaidi katika maeneo hayo. Sasa ukitoa thamani ya kununulia kile, tatizo ni nini? Tunawaambia la yunkar taghayyurul ahkami, haikataliwi kubadilika kwa hukumu bitaghayyuril azmani, kwa kubadilika zama na wakati. Sasa huyu mtu inaonekana kanuni hii imempita mbali sana, na ndio maana sisi tunafundisha darsa hizi kwa sababu ya msingi sana. Yapo maneno ambayo watu wanayasema sana, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Maneno ya ibnu fulani yatakuwa ni mazuri sana kama maneno hayo yatakuwa yanakwenda na taratibu ya kanuni hizi. Lakini ukiyaona maneno ya ibnu fulani na zikiletwa kanuni za kiilmu zinakwenda upande, maneno ya ibnu fulani yanakwenda upande, wajibu wetu sisi ni nini? Kuachana na maneno ya ibnu fulani, tuingie katika kanuni za kiilmu, ndizo ambazo zitakazotuongoza kuyaelea mambo katika utaratibu uliokuwa bora. Kwa lazima ijulikane al-ada, al-urfu wal-ada, desturi na kanuni za watu zikoje, na je, desturi hizo ni al-urfu sahih au al-urfu al-fasid? Ni desturi sahihi au ni desturi chafu? Hapo ndio panapoweza kujengea hukumu ya jambo katika hali ya namna hiyo. Tunasema la yunkaru taghayyuru al-ahkami bitaghayyuri az-zaman. Twende pamoja, mimi nasema mnafuatisha. La yunkaru taghayyuru al-ahkami
La yunkaru taghayyur al-ahkami
bitaghayyuri al-azmani.
bitaghayyur al-azman.
La yunkaru taghayyuru al-ahkami
La yunkaru taghayyur al-ahkam
bitaghayyuri al-azman.
bitaghayyur al-azman.
La yunkaru taghayyuru al-ahkami bitaghayyuri al-azman.
La yunkaru taghayyur al-ahkam bitaghayyur al-azman.
Haikataliwi mabadiliko ya hukumu kutokana na mabadiliko ya nyakati. Nyakati zinabadilisha hukumu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana katika mambo kama haya. Allah atajalia kila la kheri. Usikose kufuatilia darsa yetu ijayo, mambo yatakuwa vizuri biidhnillahi alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.